Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. O shangwe, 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 haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. O shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, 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 shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, o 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 shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. 1, 2, 3, 4.
Sisi hatukujua, lakini Mungu juu
We did not know, but God above knew.
ndiye apangaye maisha ya wanadamu.
It's the one that plans the life of men.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumeletwa kuwa mashahidi
So we have been brought to be witnesses,
ili kesho
so that tomorrow
tuseme,
you say what?
si tulikuwa mashahidi,
We were witnesses.
tukakaa pale asubuhi ndani ya kanisa mkiunganishwa.
We sat there in the morning in the church when you are being united.
Haya dada, leo wasemaje?
Now, sister, what are you saying today?
Na ndugu, mbona wasema haya leo?
And brother, why are you saying this today?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni baraka kubwa.
So it's a great blessing indeed.
Mambo haya si kawaida duniani kuweko.
These things are not usual in the world.
Watu wanatoroshana usiku mchana,
People elope at night or during the day, run from their parents.
wakitoroka wazazi wao, wajukuu wanazaliwa
Grandchildren are born,
na hata mzazi hajapata hata sumuni.
and the parents has not received even a cent.
Lakini Mungu wetu huyu kwa maombi ya mwanzilishi
But our God, by the prayers of the founder, that's why we see this.
ndio haya tunayaona. Walio hapa mashahidi, kuna mlolongo wa harusi zinaendelea.
Those of you who are here, you know there are many weddings coming our way.
Si kawaida, ni pumzi ya maombi ya baba missionary,
It's not usual. It is the breath of the prayers of the father missionary,
mwanzilishi wa kanisa hili na mama mwanzilishi.
the founder of this church and the founding mother.
Hayaonekani huko nje,
This is not seen out there.
twayaona sisi hapa kila Jumamosi harusi, ingine Jumaa harusi.
It's for us who see it here, either on a Friday or Saturday, we have weddings.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ni wakati wa kusikiza neno.
Therefore, it's time for us to listen to the word.
Mara nyingi Roho anaponena katika kasisi anayefunga harusi
Most of the time when the speaker solemnizing the wedding speaks,
huwa anazungumza kila wakati, inalenga maisha ya hawa wawili ya kesho,
I usually say this all the time. It speaks about the life of these two tomorrow, because God knows their tomorrow,
maana Mungu anajua kesho yao, watakayokutana kesho yao huwa ni maarifa.
what they will meet in their tomorrow. It's usually the prudence.
Ukifika pale ambapo ni pagumu, unakumbuka mhubiri alisema hivi, na mhubiri alisema hivi, na mhubiri alisema hivi.
When you get to hardships, you remember the preacher said this, and the preacher said this, and the preacher said this.
Mkiyaweka hayo moyoni.
When you keep them in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Mhubiri alisema hivi, na mhubiri alisema hivi.
What did the preacher say? The preacher said this.
Mkitunza hayo na mnaoyasikia makanisani huko mnakoenda kuabudu,
When you keep that, and what you will hear in the churches where you will go to worship,
wahubiri wetu wanahubiri maisha ya mwanadamu yawe mema, ni ufanye nini?
our preachers preach the life of man for you to get goodness. What should you do?
Ni ufuate la Mungu.
It's you to follow the word of God.
Haya mnayoyasikia leo na mkayaweka yale mengine mtakayoyasikia huko mwendako,
If you take what you'll be taught today and whatever you'll be taught where you are going,
Ndipo maisha yatakuwa ya amani.
That's when you'll have a peaceful life.
Kwa hivyo tegeni masikio,
So lend your ears
kasisi anakuja.
to the priest coming.
Roho wa Mungu yuko tayari kunena ya kuwafaa maishani.
The Spirit of God is ready to speak what will benefit you in your lives.
Na si ninyi tu mnaoana leo, hata mimi niliyeoana zamani.
And not only you who are getting married today, even those who are married long time ago.
Tunaita ni siku ya kurenew
We call it a day to renew our marriages.
ndoa zetu. Maana waweza kutoka hapo useme, ah, kumbe
Because you can leave this place and say,
naona ugumu kwale, kumbe ni kwa sababu sitimizi hili la Mungu.
I see this difficulty here, it's because I'm not fulfilling this of God.
Na ukaondoka hapo ukatimiza hilo na uenende hivyo, utaona amani imekuja.
And when you leave this place, you go fulfill that, you will see peace.
Maana kuoana ni amani.
Because marriage is peace.
Ndio tega sikio hata wewe ambayo ndoa yako uliifunga.
So be keen, even you who was married,
Hata kama uliifunga huko vichakani, lakini leo
even if you were eloped, but today, listen to the word of God and know.
sikiliza la Mungu ujue, kumbe sioni amani pale, na kumbe sioni amani pale.
So I'm not seeing peace. And so I'm not having peace in this area.
Kumbe mke anataka atunzwe hivi, au mume anataka asikizwe hivi,
So a wife has to be taken care of this way, or a husband has to be listened to this way.
ndio utapata maisha ya amani.
That's when you'll get a peaceful life.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatoka hapo umepata maarifa, umepata neno la kukufaa kesho.
You leave this place having gotten the knowledge and a word to benefit you tomorrow.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho tuwape nafasi mapema.
So I beseech you that we close our eyes and give them a chance.
Baba, tunakushukuru Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi, kutupa asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ni wewe umetupa kwa vijana hawa. Wewe unajua maisha yao, ni wewe uliyewalea na umeifikisha siku ya leo. Tazama, umempa kasisi neno la kuwafaa maishani kwa ajili ya mema yao katika maisha yao ya kesho. Maana leo ni sherehe, ni furaha, lakini maisha ndio kitu bora. Leo wamevaa, wamerembeka, wanaenda kula na kunywa, furaha ya kila mmoja, lakini maisha ndiyo muhimu, na Mungu ndiwe umpaye mwanadamu maisha ya amani. Wape kusikiliza, wape kupokea. Nashukuru nikiamini umetimiza hilo. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Karibu baba, karibu.
Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ni shukurani kubwa
So it's great gratitude
kwa Mungu wa mama mwanzilishi
to God of the Founder Mother
kutuleta mapema,
for bringing us early,
maana huku ni kutunza.
because this is observing.
Umeambiwa wakati huu ikifika saa hii,
We've been told this time, getting to this time.
mimi nilikuja nikaona
I came and saw
kanisa ya Miracle natunza sana masaa ya kanisa ya ibada.
the Church of Miracle. They keep time for the services.
Ikifika saa 4:30 mwimbishaji yuko tayari.
When it gets to 10:30, the song leader is ready.
Watakuwa watu wamekuja wote, hawajaja wote, mwimbishaji saa yako imefika,
Whether people will have come, all of them, or they have not all come, the song leader, the time has come.
anaimbisha.
He leads in the singing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapendezwa sana watu wenye kutunza maagizo.
God is pleased so much by people who keep instructions.
Haleluya.
Hallelujah.
Wenye kutunza maagizo.
People who keep instructions.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusomee kitabu cha Ayubu
Read unto us the book of Job,
mlango wa 23
chapter 23,
kifungu cha 12.
verse 12.
Tusomee hapo mahali
Read unto us
ili tuanze neno la Mungu na hapo.
so that we start the word of God from there.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Neither have I gone back from the commandment of his lips. I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food.
Anasema sikurudi nyuma
He says, I have not gone back
kuiacha amri ya mdomo yake.
to leave the commandment of his lips.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake
I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food.
zaidi ya riziki yangu. Ayubu angeangamia
Job perished
kwa vile shetani alivyokuwa amemsimamia,
because of how the devil had troubled him.
angeangamia.
He could have perished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama si ile neno kutunza
If it were not for him keeping this word, the words of God, he could have perished
maneno ya Mungu, angeangamia, maana vamia kwa kila njia.
because the devil had troubled him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu Ayubu
But because Job
Moyoni mwake, moyoni mwake hakuna neno ambalo lilikuwa na maana sana kwake
In his heart, in his heart, there is no word that was worthy to him
kuliweka kuliko neno la Mungu.
to keep other than the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo shetani kila alivyomjaribu, shetani kila alivyomvamia, Ayubu alishinda.
So the devil, anytime he tempted him, anytime the devil tempted him, Job overcame.
Haleluya!
Hallelujah.
Ayubu alishinda kwa sababu maneno ambayo yalikuwa na maana kwa Ayubu ni neno lile litokalo kinywani mwa Mungu.
Job overcame because the words that were important to Job is that word that came from the mouth of God.
Hilo ndio alilihesabu kuwa neno la maana.
That is the word that he esteemed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatunza maneno yatokayo kinywani mwa Mungu.
He kept it. The words that come from the lips of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akayatunza, akayahesabu ndiyo bora.
He kept them. And he esteemed them.
Basi mke ni kitu cha maana sana.
So a wife is a very precious thing indeed.
Mungu ndiye aliyesema kila apataye mke apata kitu chema,
It is God who said that whosoever finds a wife finds a good thing,
naye ajipatia kibali kwa Bwana.
and he finds favor before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile uliweke moyoni hilo,
That one keep in your heart because it comes from God.
maana linatoka kwa Mungu. Alisema kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Mungu.
He said, whosoever finds a wife finds a good thing, and he finds favor before the Lord.
Sasa neno hilo ulitunza wewe unayeoa.
So that word, you keep it, you who is marrying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue ni neno lilitoka kwa Mungu na Mungu ndiye ameliagiza
You know it's a word that came from God, and it's God who commanded that
likubaliwe na kila mtu anayeoa.
to be accepted by everyone who marries, to observe that word, to know that a wife, God has said, whosoever finds a wife finds a good thing,
Atunze neno hilo, ajue mwanamke, Mungu amesema kila mpataye amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
and he finds favor before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza unapata kibali kwa babake na mamake.
First of all, you find favor from the father and mother.
Kwanza unapata kibali kwa ndugu zake.
First of all, you find the favor from his siblings.
Kwanza unapata kibali kwa baba zake wadogo, kwa wajomba zake, kwa nyanya zake, unapata kibali.
Then you find favor from her uncles and the uncles, from the grandmothers. You find favor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kibali hiki kimetoka kwa Mungu, hakitoki kwa mwanadamu.
That favor has come from God. It does not come from man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mkeo.
It is your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuuliza neno juu yako na mkeo.
There is no one that is allowed to ask something about you and your wife.
Hata ukataka kutembea naye umemshika mkono,
Even if you want to walk holding hands, there is no one who will say, why is this one doing this?
hakuna mtu atakayesema mbona huyu naye anafanya hivi. Kwanza utakuwa na hatia.
Because you'll not be guilty.
Unaulizaje mtu na mkewe?
Why are you asking someone with his wife?
Wale ni mwili mmoja, wameunganishwa na Mungu.
They are one flesh. They have been united by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale ni mwili mmoja, wameunganishwa na Mungu.
They are one flesh. They have been united by God.
Sasa unatunza yale maneno Mungu aliyoyanena juu ya huyu mwanamke.
So you keep those words which God spoke concerning this wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu anasema hivi, sikurudi nyuma kuiacha amri ya mdomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Job says this, I did not go back to forsake the words of your lips. I have kept the words of his mouth more than my necessary food.
Yaani kila chochote alichokuwa nacho Ayubu,
I mean, everything that Job had, hallelujah,
haleluya, hakuna kitu alichokiona cha muhimu kama neno lile Mungu alilolizungumza, aliyolinena juu yake.
there's nothing he esteemed more than the word that God spoke, that he spoke concerning him.
Akatunza maneno ya Mungu, akatunza maneno ya Mungu, akatunza maneno ya Mungu zaidi ya chochote kile anachokitunza yeye.
And he kept the words of God. He kept the words of God. He kept the words of God more than any other thing he observed.
Sasa kama Mungu alisema kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
So if God said that whosoever finds a wife finds a good thing, and he finds favor from the Lord.
Kwanza unapata kibali juu ya mke huyu kupita kwa wazazi wake, ndugu zake, baba zake wadogo, wajomba zake, shangazi zake, nyanya zake.
Now he found favor upon this wife through the parents and the brothers and the uncles, the aunties, and the grandmothers.
Umepata kibali, una uwezo wa kutembea na huyu mwanamke mchana, usiku, popote pale.
You found favor. Now you have the power to walk with this wife during the day or at night, wherever.
Hakuna mtu wa kukuuliza kwa nini unatembea na huyu mtu, kwa nini umekaa naye karibu, maana una kibali kitokacho kwa wazazi wake, wajomba, shangazi, baba zake wadogo, nyanya zake, una kibali kutoka kwao, na agizo hilo limetoka kwa Mungu.
There is no one who will question you. Why are you walking with her? Why are you sitting close to her? Because you have the favor that comes from the parents and the uncles and the aunties, the younger Uncles and the grandmothers, you have the favor from them. And that commandment has come from God.
Umepata kibali huku kwa Mungu.
You found favor from God. He says, whosoever finds a wife finds a good thing, and he obtains favor from the Lord.
Anasema kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Sasa kama utakiona kitu hiki ni chema, utakuwa na mzigo kutunza mtu huyu.
So if you'll find this thing good, now you'll have a burden to keep this person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumlea mtu huyu, kumsimamia, kujitoa kwake.
To take care of her, to be in charge of her, to offer yourself unto her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona mharusi hajaingia?
How comes the bride and groom are not yet here?
Mbona bibi harusi hajaingia?
How comes the bride is not yet here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaanza kutia doa kwanza, ndo harusi inaanza kuendelea.
Now you start putting a spot before the wedding continues.
Lakini sasa unapotunza zile saa, unaifanya ile harusi yenyewe inakuwa rahisi.
But right now, when you keep time, you make the wedding to be easy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kila ajaye amekuja kwa wakati unaostahili.
Because whosoever comes has come in time, in good time.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana kwa kulinda masaa ya ibada.
May God bless you so much for keeping time for the service.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu alinena vizuri sana, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Job spoke so well. I've esteemed the words of his mouth more than my necessary food.
Na kama Ayubu
And if Job
hakusimamia neno hili, Ayubu angeangamia.
did not keep this word, then Job would have perished.
Maana shetani alikuwa amemsimamia vibaya sana, kila upande amemjaribu kwa nguvu nyingi.
Because the devil had troubled him so much. On all sides. He had tried him by a lot of strength.
Lakini Ayubu kwa kutunza maneno ya Mungu
But Job kept the words of God and he overcame.
akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimjaribu kwa mali aone kama moyo wake umetegemea mali alizo nazo.
He tried him through wealth to see if his heart had treasured the wealth he has.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaleta waizi, wakaja wakamwibia, akaua na wale wenye kuchunga, akabakisha mtu mmoja wa kupeleka habari.
He brought the thieves. They came and stole from him. And he killed those who were hiding. And only one was left to take the reports to him.
Kabla hajapumzika, wameenda na punda, wamerudi tena, wamechukua ng'ombe tena, moto ukatoka mbinguni ukarudi ukaua kondoo zote.
Before he had rested, they had gone with the camels. They have come again. They have taken the oxen. Then fire came from above. It came and destroyed all the sheep.
Waizi wakarudi tena, wakachukua ngamia zake wakaenda nazo, na kila aliyekuwa akichunga walimuua, wakabakisha mtu mmoja.
The thieves came back again. They took his camels and went with them. And everyone who was hiding, they killed. And they only left one person.
Habari hizo zote zikamfikia Ayubu.
All those reports got to Job.
Upepo wa mashariki nao ukapiga nyumba ambayo watoto wake walikuwa wanafanya karamu,
The wind from the east blew the house where his children were.
ukaiangusha, watoto 10 wakafa
And it fell down. 10 children died.
kwa dakika hiyo moja.
In 1 minute.
Hiyo habari tena ikamfikia Ayubu.
Those reports got to Job again.
Angemlani huyo Mungu, angemtukana, angekufuru kwa yale aliyofanywa na shetani.
He could have cursed God. He could have blasphemed him. He could have blasphemed because of what the devil had done unto him.
Lakini Ayubu akaonyesha upendo wake kwa Mungu.
But Job showed his love to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza alilarua joho lake na akalala kifudifudi.
First of all, he rent his garment and he slept on his back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema, nalitoka tumboni mwa mama nili uchi, nami nitarudi uchi vile vile.
And he said, I came from my mother's womb being naked, and I'll go back naked.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
The Lord gave, the Lord has taken. The name of the Lord, let it be praised.
Katika hayo mambo yote Ayubu hakuweza kumwazia Mungu kwa upumbavu.
In all those things, Job did not blaspheme God.
Shetani akarudi kwa Mungu tena tena, akaulizwa tena, akasema imeandikwa, mtu atatoa mali zake zote kwa sababu ya uzima.
The devil went back to God again. He was again asked. And he said, it's written, one will give out his wealth because of life.
Lakini sasa gusa mfupa wake, naye atakukufuru mbele ya uso wako.
But now touch his bones, and he will blaspheme you before your face.
Akarudi chini tena, akampiga Ayubu kwa majipu kutoka kichwa mpaka wayoni.
He went again and struck Job with the swords right from the head to the feet
Hata mama akarudi nyuma,
until the mother backslided, the wife.
yule mkewe akarudi nyuma, akamwambia hata sasa unashikamana na utimilifu wa Mungu,
She backslided. And she said, now you are clinging unto the uprightness of God.
sio mkufuru Mungu ukafe.
Blaspheme God and die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Ayubu alifanana amepona.
So Job appeared to be healed.
Hata yale maumivu alikuwa anayasikia hayakuwa kitu chochote kwake.
Even the pain he was going through was nothing to him.
Akamwambia, wewe nawe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
And he told her, you too, you are speaking like one of those foolish women speak.
Je, tupate mema kwa Mungu na mabaya tusipate?
Should you only get good from God and not evil?
Basi katika hayo mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu,
In all those things, Job did not sin against God.
na imesababishwa na kutunza
And it has been caused because of observing the word.
neno la kinywani mwa Mungu.
The word of the mouth of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la kinywani mwa Mungu Ayubu amelitunza.
The word of the mouth of God. Job had kept it.
Basi Mungu ameagiza kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
So God has instructed, whosoever finds a wife finds a good thing, and he finds favor from the Lord.
Lazima neno hili ulichukue na uzito,
So this word, you must take it with the weight it deserves.
ujue kumbe hiki ni kitu chema, na Mungu ndiye aliyesema ukakilinde kama kilivyo chema, ukakisimamie kama kilivyo chema.
You know this is a good thing. And it's God who said that you take care of it the way it's good. You be in charge of it as it is good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukakilee kama kilivyo chema.
You nurture it because it's good.
Mwanamke hulelewa, mwanamke si mtumishi.
A wife is nurtured. A wife is not a slave.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mtumishi, si mfanyakazi.
A wife is not a servant. She is not a servant. A wife is nurtured.
Mwanamke analelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke analelewa hata akawa anafanya kazi, lakini kitu kilichotoka kwa mumewe kwake ni muhimu sana.
A wife is nurtured. Even if she's working, but something that comes from the husband to her is very much important.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata anafanya kazi, ana pesa zake, lakini kitu kile kimetoka kwa mumewe
Even if she's employed, she has her own money. But something she receives from the husband is precious to her indeed.
kinakuwa kitu cha muhimu sana, tena kinakuwa kitu cha maana sana alichokipokea kutoka kwa mumewe.
And again, it will be something very valuable that she has received from her husband.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana haki ya mwanamke ni kulelewa.
Because the right of a wife is to be nurtured.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki ya mwanamke ni kulelewa.
The right of a wife is to be nurtured.
Kwa hivyo una haki ya kujitoa kwake yeye, kujitoa, kuwa na mzigo kama Kristo naye alivyojitoa kwa ajili ya kanisa.
So you have the right to give out yourself to her. You give out yourself. You have the burden. As Christ also gave himself for the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Kristo naye alivyojitoa kwa ajili ya kanisa.
As Christ also gave himself for the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la muhimu sana, neno la muhimu sana, neno kujitoa, kumsimamia huyu mke.
A very important word. A very important word. The word giving out yourself. To be in charge of this wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumlea ndio haki yake, ndio atajiona yeye kumbe ana haki ya kufanyia mambo haya.
You nurture her. That is her right. That's why she will feel. So she has the right for that to be done unto her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaona vita vinavyotoka maishani mwake, kwa sababu unafanya kile kitu ambacho Mungu mwenyewe alikiagiza.
And you'll not find fights coming in her life, because you are doing that thing which God himself commanded.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutunza, kutunza.
Keeping. Keeping.
Anasema sikurudi nyuma kuiacha amri ya mdomo yake.
He said, I did not go back to leave the words of his lips.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food.
Neno kutunza, neno lililotoka kinywani mwa Mungu.
The word keeping, the word that comes from the word of the mouth of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo mlango wa pili 16 mpaka 17.
Genesis 2, 16 to 17.
Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
And the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ni agizo
That's a commandment
ambalo lilitoka kwa Mungu, na agizo hili lilikuwa linazuia
that came from God. And this command was hindering
mwanadamu asiishi kwa shida, usipate magonjwa,
man not to live in problems, that diseases may not come upon you, should not eat in trouble, should not eat by sweat.
usile kwa shida, usile kwa jasho. Linakulinda ili agizo,
It keeps you, this command.
usipate shida yoyote.
Not any problem to come upon you.
Maana Mungu alikuwa hajamwekea mwanadamu vile atakavyoishi.
Because God had not put for him man of how he will live.
Sasa akamwagiza njia itakayomfanya yeye kumletea mema, kuishi kwa amani, kuishi kwa uzima, kula bila jasho.
So he commanded him the way that will bring him goodness, live in peace, to live in wholeness, eating without sweating.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaambiwa hakika
And he was told, surely, the Lord God commanded that man, saying,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, Katika matunda yote ya bustanini waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of knowledge of good and evil thou should not eat, because the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die.
Agizo hili na amri hii ilikuwa kubwa sana, maana hii ilikuwa inakulinda mwanadamu asife, asile kwa jasho, asiwe na magonjwa, asiwe na vita vyovyote, asiwe na chuki, asiwe na uchungu rohoni mwake, ikiwa atashika hilo agizo.
This command and this command was so great indeed, because this was to keep man, man not to die, not to eat through sweat, not to have diseases, not to have any kind of fight, not to have hatred, not to have bitterness in his heart, if he will keep this command.
Amepewa kila mti kula, lakini kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
He has been given to eat from every tree, but there was one tree of knowledge of good and evil.
Aliambiwa usile mti huu, maana siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika.
He was commanded not to eat from that tree, because the day you will eat thereof, you will surely die.
Sasa agizo hilo
So this command
limeleta shida kubwa kwetu sana.
has brought a great problem unto us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani akaja kwa hilo,
The devil came through that word, and he deceived our mother
akamdanganya mama yetu huyo, akamfanya akala hayo matunda, tena akampelekea na Adamu naye akala.
and made her to eat the fruit. And he took it to Adam also, and he ate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa Mungu alikuwa ameagiza, nao walivunja hilo agizo.
Because God had commanded, and they broke the instruction.
Haya, angalia shida sasa.
Now see the problems.
Aliwahakikishia hamtakufa
He confirmed to them that you will not die, but you will be wise.
bali mtakuwa werevu. Lakini baada ya kula lile tunda waliingiwa na woga na aibu, wakakimbia, wakajificha.
But after eating the fruit, fear came unto them and shame, and they fled. They hid.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakajificha kwa kuvunja agizo hilo.
They went hiding because of breaking that law.
Hivyo kila neno lolote Mungu ameliweka
So anything that God has kept concerning this woman,
kuhusu mwanamke huyu, katunza hili neno hili.
keep that word.
Mungu alisema kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
God said, whosoever finds a wife finds a good thing, and he finds favor from the Lord.
Kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Whosoever finds a wife finds a good thing, and he finds favor from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapooa unaenda kutunza lile neno.
So when you marry, you go to take care of that word.
Mungu alinena nini juu ya huyo mwanamke?
What did God say concerning this wife?
Ujue hicho ni kitu chema.
You know she's a good thing.
Kitu chema kinataka kulindwa.
A good thing needs to be taken care of.
Uende ukamlee mkeo.
You go and nurture your wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. And you be in charge
Ukamsimamie, maana wewe ni mfalme kwake yeye.
because you are a king to him, to her.
Ukamlinde, ukajitoe kwake,
Take care of her. Give yourself to her until she knows that I'm truly married, but my husband loves me.
hata yeye ajue mimi nimeolewa kweli, lakini huyu mume wangu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona amani isiyo na mwisho,
You'll see peace, endless peace,
maana unafanya vile Mungu anavyotaka.
because you are doing as God instructs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafanya vile Mungu anavyotaka.
You are doing as God instructs.
Lakini ujue kuna maneno sasa ya nyumbani,
But you should know that there are things in the home, issues back home.
maneno ya kwenu. Ndio Mungu alimwambia Musa, kama usipojua ya dunia, ya mbinguni utayajua ni yapi.
That's why God told Moses, if you do not know the world, the things of the world, how will you know the heavenly things?
Kama usipojua ya dunia, ya mbinguni utayajua ni yapi?
If you do not know the worldly things, how will you know the heavenly things?
Lazima ujue kikwenu ni kipi.
You must know what your habits are.
Kwenu kinasemaje kuhusu mwanamke?
What do your habits say concerning a wife?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikwenu kinasemaje kuhusu mwanamke?
Your traditions. What does it say concerning a wife?
Kwetu sisi mwanamke
To us, a wife
ana neno la kumwambia mwanamume,
has nothing to tell to the husband.
ana neno ambalo la kumsaidia mwanamume.
She has nothing that she can help the man with.
Hata yeye amezaa wasichana
She has even begot girls.
na msichana anaolewa, wageni wamekuja hapo nyumbani,
And a girl is getting married. Elders have come in the home.
utakuta yeye anapewa kazi ya jikoni
You'll find that she is sent to the kitchen
ashughulikie wageni, na watu wa kupika wako pale pale.
to serve the guests. And there are people to cook.
Lakini kwa kuwa ni mwanamke huyu, ana neno la kukaa hapa kwa wazee, atawaambia nini?
But because she's a woman, she has nothing to see together with the elders. And what will she tell them?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mama ni mtu wa maana sana.
And a mother is a very important person.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye alizaa huyo mtoto, tena akalea huyo mtoto, akasumbuka.
She's the one who bore the child. Again, she took care of the girl, the child. She was troubled.
Masumbufu aliyoyapata na yeye, hata ni heri mzee alikuwa analala.
The trouble she went through. It's better maybe the husband was sleeping.
Mtoto anaamuka usiku, anataka kunyonya, analia kwa lazima,
The child wakes up at night. She wants to be breastfed. She cries.
mzee anageuka kando huko.
And the father turns aside.
Tena tunasikia mtoto analia,
Are you not hearing the child is crying?
alafu anakoroma.
And he's roaring.
Mama atabembeleza mtoto, amnyonyeshe mpaka atakaposhiba, arudi ashikwe na usingizi alale.
The mother will soothe the child and breastfeed the child until when he's filled and he gets to sleep.
Ndio mama naye arudi kulala.
That's when the mother will now sleep.
Amemwamsha saa ile usingizi umekuja wote.
The child has woken her when she was deep asleep.
Sasa ukitaka kulaniwa, cheza na mtu anaitwa mama yako.
Now, if you want to get a curse, joke with someone called your mother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umuone kama si kitu huyo mama yako,
You feel she's nothing. Your mother.
utapata neno la kukusumbua kila uendako.
You'll find something troubling you wherever you go.
Maana kuolewa hakukuondolei matatizo.
Because getting married does not take away problems.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuondolei matatizo kwamba umeolewa sasa umepumzika.
Does not take away problems. That's because you are married, now you've rested.
Unaona kule nyumbani kwenu ulikuwa unasumbuka, sasa umeenda kwa Bwana, umepumzika sasa.
You see back at your home, you are being troubled. So you've gone to a husband, now you've rested.
Hapana.
No.
Maisha ya kufanya upumzike unatoka nayo nyumbani kwenu.
The life to make you rest, you come with it right from your home.
Uliishi vipi na mama yako?
How did you live with your mother?
Uliishi vipi na baba yako?
How did you live with your father?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliishi vipi?
How did you live?
Maneno haya unayatengeneza kabla hujaolewa.
These words, you amend them before you get married.
Unakuwa na bidii ya kuona wahubiri.
You have the diligence to see preachers.
Mimi niliishi kweli, lakini kulingana na yale mnaofundisha.
I live truly, but according to what you teach, my mother, I did not stay with her well.
Mama yangu sikukaa naye vizuri, baba yangu sikukaa naye vizuri.
My father, I did not stay with him well.
Niliishi na baba yangu namna hii, niliishi na mama yangu namna hii, nilikuwa muongo kiasi hiki, nilikuwa nikimchukia kiasi hiki, nilikuwa sikutaka yeye aniambie maneno yake atakayo yeye.
I lived with my father this way. I lived with my mother this way. I was a liar to this extent, and I hated him this way. I did not want him to tell me the things he wished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unapotengeneza maneno haya kule uendako, sasa unaenda na baraka sasa.
So when you amend these words, wherever you are going, now you go with blessings.
Maana baraka utatoka nayo kule utokako mpaka kule uendako, na laana nayo unatoka nayo kule utokako kule uendako.
Because blessings, you come with them right from where you are coming to wherever you go. And a curse, you come with it from where you are coming from, and you go with it where you are going.
Inategemea vile ulivyoishi na wazazi hawa.
It depends with how you lived with your parents.
Maana amri ya kwanza iko hapo hapo.
Because the first commandment is right there.
Amri ya kwanza iko hapo hapo.
The first commandment is right there.
Heshimu baba na mama yako.
Honor your father and mother.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
This commandment, this is the first commandment with a promise.
Ahadi ya nini?
Which promise?
Ya mema na mabaya.
Of goodness and of good and evil.
Ukiishi na mamako vibaya, una ahadi ya mabaya.
When you live with your mother in a bad way, you have a promise of evil.
Ukiishi na mamako vizuri, una ahadi ya mazuri.
When you live with your mother well, you have a promise of goodness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapoenda kanisani, unasikiliza mafundisho, unasikiliza mafundisho yanakufahamisha vile ulivyoishi na wazazi wako,
So when you go to church, you listen to the teachings. You listen to the teachings. Then they inform you of how you lived with your parents,
ulivyowatesa, ulivyokataa maagizo yao.
the way you persecuted them, how you refused their instructions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulivyowaibia.
How you stole from them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wao hawajui.
They did not know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wao hawajui.
Usually they do not know.
Ukatumwa na shetani wa hila
And you are used by the spirit of guile to pretend, to be seen good, yet you are evil more than anyone else.
kujifanya uonekane mzuri, kumbe ndio mbaya kuliko mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba alikuwa amenunua shamba, akapanda ile mikorosho ile, na kulikuwa na korosho nyingi sana miaka hiyo.
The father had bought a piece of land and he had planted the cashew nut trees. And there were so many cashew nuts those days.
Na mimi ndimi kijana sasa, nimekuwa mkubwa, nafanya kazi zote hapo nyumbani, nachunga mbuzi za nyanya za baba pamoja, maana miji ilikuwa wakati huo watu wanakaa pamoja.
And I had now grown up. I do all the works in the home. I had my grandmother's goat, because that time people were dwelling together.
Sasa mbuzi ya kila mtu alionayo hapo, kijana ndiye anachunga, na si kwamba analipwa mshahara.
So everyone's goats in the home. It's the young man in the home that herds them. And it's not that he's paid a salary.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikawa mimi ndimi naenda kuokota korosho shambani,
So I was the one going to pick cashew nuts in the farm, in 10 acres.
eka 10, na korosho zimeanza kuzaa.
And the cashew nuts were bearing.
Naenda na gunia langu na debe,
I go with my sack and a bucket.
naenda kuliweka hilo gunia mahali.
I go and put the bag somewhere.
Naokota kijana kuja kupua, naokota kijana kuja nikiingiza.
I pick when the bucket is filled, I go and I pick when the bucket is filled, I go fill the bag.
Alafu hizi korosho hizi kuna zingine ziko tayari lakini hazijaanguka, na hizo hazina uchafu.
Now these cashew nuts, there are some that are ready, but they have not fallen, and they do not have that with them.
Nikisha kumaliza naenda kuangalia mahali pakavu pasipo na mchanga mwingi, natembea na debe langu, natoa hizi ambazo ziko tayari lakini hazijaanguka,
After I've finished, I go and look at a dry place where there's no sand. I walk with my bucket. I take the ones that are Are ready, but they have not fallen.
hazina uchafu.
They do not have that.
Unatoa korosho na kuweka kwa debe
I take the cashew nuts and put into the bucket until two buckets are filled.
mpaka debe mbili zinajaa, nazianika huko shambani.
Then I dry them in the farm.
Alafu nachukua mzigo wangu najibandika kwa kichwa, naenda nyumbani.
Then I take my luggage. I carry it on my head. I go home.
Sasa hizi ukifika nyumbani mpaka uzisafishe,
So when I get home, you have to clean them first
maana bibo limeiva sana, halitoki lote,
because it's ripe and the shell cannot come out.
zina uchafu.
It has the dirt.
Na kuna ndugu zangu pale nyumbani, nikifika hapo tena mimi ndimi nakuwa tayari kale, nashika kisu.
And I had my siblings at home. When I get there, I'm again the one there. I take the knife.
Baba anasema wacha, wewe umeenda kuokota, wacha na hawa nao wakata hiyo uchafu.
My father says, don't do that. You went picking. Let these ones also do the work.
Ah, mimi sijachoka.
Remove the dirt. I say, I'm not tired.
Mimi sijachoka, mimi wacha tufanye sote tu.
I'm not tired. Let's work together.
Unaona hiyo hila, ili nionekane ni mfanyakazi maalumu.
You see the hypocrisy? So that I be seen to be a hard-working child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini bidii hii, mshahara uko kule shambani, nimeacha huko debe mbili.
But this hard work, I have my wage in the farm. I've left there two buckets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikisha kumaliza naziosha, nazianika, zikikauka naziweka kwa magunia.
After I've finished, I wash them and I dry them. Once they are dried, I put in the sacks.
Lakini saa 10 nachukua nguo ya zamani,
But at 4, I take an old cloth and I go back to the farm.
naenda huko shambani, naenda kuchukua zile korosho.
I go to take the cashew nuts.
Napita na mashambani huko, na kwa maduka yetu kulikuwa kumezibwa na msitu,
I pass through this, and we had, our place was bushy.
naenda kuzificha mahali.
I go and hide them somewhere.
Niende huko madukani nikaangalie mpaka nione watu wa nyumbani wamekuja kununua mafuta ya taa, mpaka na wajua mimi mwenyewe najua sasa wameenda nyumbani.
I go to the shops. I look until I see that they have all come to buy paraffin because I know them myself. I know they have now gone home.
Naenda kuchukua korosho zangu, naja kuuza, natia mfukoni.
Then I go take my cashew nuts and I come to sell. I put the money in my pocket.
Kulikuwa na hoteli hapo, basi naenda kununua bofulo,
There was a hotel there. So I go and buy bread.
naletewa chai.
And tea is brought.
Sasa hiyo sukari hiyo nilikuwa nikaweka mpaka karibu inafika katikati, mpaka chai inamwagika.
So that sugar, I would add a lot of sugar into the tea until the tea pours.
Chai inamalizika,
So I'm finished the tea and the sugar solution in the cup.
sukari bado iko humu ndani. Mwenyewe akija si ataona ni uharibifu.
When the owner comes, will he not find this I being destructive?
Natumia kidole sasa
Then I will use my finger
na ile tupu.
and I lick.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione haya magonjwa haya yanayosumbua watu haya.
Not see this disease as troubling people.
Ukiangalia huko utokako, uliyapanda humu mwilini mwako.
When you look at where you came from, you got them into your body.
Na itumia kidole hii, maana mwenyewe akija hapa ataona hata ni uharibifu huu.
I use this finger because when the owner comes, he'll see that this is destruction.
Alafu nachukua mkate na umalizia,
Then I take the loaf of bread and finish up with it, and I go home.
naenda nyumbani. Basi pale nyumbani nikawa naonekana mimi ni mfanyakazi nisiye na gharama.
So at home, I would be seen that I'm a hardworking child without cost, and I work willingly.
Yaani nina hiari, nina hiari, nina hiari.
I have the willingness. I have the willingness.
Kumbe si hivyo, kuna faida fulani naipata hapa.
Yet that's not the case. There is some gain I'm gaining here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata siwazi kwenda kufanya kazi, maana kuna vitu vingi tu hapo nyumbani
I don't even think of going to be employed because I get the money right when I'm at home and I'm the one in charge.
na mimi ndimi nasimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya hila ya kujifanya kwa wazazi wangu, agizo la kuheshimu
The spirit of hypocrisy, of pretending before my parents. The instruction of honoring them did not work with me.
halikufanya kazi kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile Bwana Mungu aliagiza ule mtu
That which the Lord God commanded,
kwamba matunda yote kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula utakufa hakika.
that all the fruits eat, but the fruit of the tree of knowledge of good and evil do not eat, because the day you will eat, you will surely die.
Agizo hilo halikufanya kazi kwangu.
That instruction did not work with me.
Lile agizo la heshimu halikufanya kazi kwangu.
The instruction of honor did not work with me.
Nikaishi maisha ya hila.
I lived a hypocritical life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaishi maisha ya hila.
I lived a hypocritical life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashukuru baada ya kuja kuokoka kanisa hili, nikiwa kule baharini Lamu kule,
But I'm grateful after getting to salvation in this church, when I was at the sea in Lamu,
nikaokoka huko, nikawa mshirika huko mpaka nikatoka huko nikaja hapa.
I was saved there. And I became a member there until I left that place and came here.
Mafundisho niliyoyasikia kwa kanisa hili
The teachings I had in this church, I was very much surprised.
nikashangaa sana, nikashangaa sana.
I was very much surprised.
Kwa hivyo kama wewe umeokoka au unaingia makanisani, sikiliza maneno ambayo yananenwa ndani ya kanisa, uangalie maisha yako, uliishije kule nyumbani na wazazi wako.
Therefore, if you are saved or you go to church, listen to the words that are spoken in church, and you look at your life. How did you live at home with your parents?
Tengeneza maneno yale na utaishi kwa amani.
Amend your issues, and you live in peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waefeso 5:28.
Ephesians 5:28.
Tusomee hapo mahali.
Read unto us.
Vivyo hivyo Imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aipenda nafsi yake, maana huwa hujajua kwamba mkeo ni mwili wako,
He loves himself. Because usually you've not known that your wife is your flesh,
na hakuna mtu anauchukia mwili wake popote pale.
and there's no one who hates his body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama una harufu, unatafuta perfume, unapulizia ile harufu iondoke.
Even if you have bad smell, you look for a perfume. Then you spray so that the bad smell goes away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imewapasa kila mwanamume kumpenda mke wake mwenyewe kama miili yao wenyewe, maana ampendaye mkewe
Every man ought to love his wife as their own bodies. Because he that loveth his wife loves himself.
ajipenda yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunakuja kwa maonyo.
We come here for the warnings.
Chukueni maneno haya mnayoyasikia, mwende nayo kule mwendako.
Take these words you hear, go with them wherever you are going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno haya mnayoyasikia haya, mwende nayo kule mwendako.
These words you've heard, go with them where you are going.
Haleluya.
Hallelujah.
Yatawafaa kama mtumishi alivyosema.
They will benefit you. As the man of God says, because these words you are taught, when something comes up, you remember that day, what were we taught?
Manake maneno haya unayofundishwa, ukitokea neno kule unakumbuka siku ile tulifundishwa nini, tuliambiwa nini, tulifundishwa nini, tuliambiwa nini.
What were we told? What were we taught? What were we told?
Sasa unachukua lile neno, linafanya kazi mahali ulipo,
So you take that word and it works where you'll be.
linaondoa vile vita.
It takes away the fight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linafanya kazi, maana ulililinda, uliliweka moyoni mwako.
It works because you've kept it. You kept it in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulililinda na ukaliweka moyoni mwako.
You observed it and you kept it in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulililinda na ukaliweka moyoni mwako.
You kept it and you kept it in your heart.